Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa mawala wa ba'd. Ahibati fillah, yaqulu Maula subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allahumma ja'alna minal faizin. Aya ambayo nilikuwa nimeisoma mbele yenu, Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mlomwamini Allah muogopeni Allah. Waltanzuru nafsun, na iangalie nafsi, ma qaddamat lighad, kile ambacho mlichokuwa mmetanguliza kesho. Wattaqullaha, na muogope Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa kila mnalolitenda. Mjuzi jinsi tunavyoishi na wake zetu. Umemukhini hujamukhini, umefanya adala, umemfanyia dhulma. Allah ni mjuzi jinsi tunavyoishi na watoto wetu, hawa tunawapenda zaidi, hawa tumewadharau. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa yale ambayo mnayoyafanya, mnayoyatenda. Na leo katika maisha ambayo sisi wengi tunajifanya tunamjua Allah na mtume wake, lakini sisi ndio tumekuwa tunadhulumu nyumba zetu. Mwanaume anaweza kupata laana ya mke wake, mwanaume anaweza kupata laana ya mtoto wake, mwanaume anaweza kupata laana ya jamii ambayo anaishi nayo. Mengi yanatusibu katika dunia, tunawaambia watu tuombeni Mungu, tufanyeni dua, kumbe pale hapahitajiki dua, hapahitajiki kumuomba sana Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah, kitu kinachohitajika ni kimoja tu, ni kusuluhisha baina yako wewe na yule ambaye unaamiliana naye. Ikiwa mkeo, tengeneza baina yako wewe na mke wako vizuri. Ukiwa una mke mmoja, usimdhulumu kwa nyumba za kando, nyumba za pembeni. Sijui tumefahamiana. Inatakikana uwe muadilifu. Ukiwa unaona mke mmoja hakutoshelezi, usizini wewe, usitafute wanawake wa haramu ukafanya mambo mengine yasiyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Tafuta ndoa ya halali. Allah aliposema mathna wa thulatha wa ruba, ikiwa utaanza na wawili na watatu na wanne, kuliko kwenda kufanya zina Uganda au Ethiopia ama Kenya ama Tanzania ama Zanzibar, popote wewe ukienda kufanya maasi ukamleta maradhi mke wako nyumbani. Na ikiwa huwezi, una wake wawili watatu wanne, ukiwa huna kitu kinachowata uadilifu, ishi na mke mmoja. Na hapo ndo wengi utamkuta shehe ana wake wanne, lakini wake wanne hawajui pesa yao lini walipata, la yaarifna, hawajui kabisa, yani hawahudumiki, wako kalmuallaka, kama watu waliotundikwa. Huyu anauza mahindi, huyu anauza mihogo, huyu yuko sokoni anauza nyanya na viazi. Imefika hatua kila mmoja anajihudumikia kwa maisha yake mwenyewe. Huyu mwanaume pesa anaoipata hununulia kanzu na vilemba tu na majoho. Sijui tumeelewana. Utaona anawapiga watu ofa kwenye kahawa, kwenye uji, kwenye chai, lakini mkewe hajui amekula nini. Huu si adilifu. Ishi na mwanamke mmoja. Huyu mkeo jitahidi umlinde vizuri, mtafutie makazi ya kumweka yeye na watoto wake ya kustirika, ambapo ukifa wewe leo watoto wako wanaishi. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako ya dunia. Na ndio tunatukanisha Uislamu sisi, tunafanya mambo ambayo Uislamu hayakuruhusu. Uadilifu baina ya watoto wako, unakuta nyumba ndogo na nyumba kubwa. Nyumba ndogo kuna watoto wadogo, sijui tumeelewana, na nyumba kubwa kuna watoto wakubwa. Nyumba ndogo kuna watoto 10, sijui tumeelewana, lakini nyumba ndogo kuna watoto wawili. Ati adala wanasema huku nipeleke nyama kilo na huku kilo. Hiyo sio adala, hiyo umefanya musawa. Adala kwenye watoto 10 upeleke nyama zaidi, sijui tumeelewana, na huku kwenye watoto wawili upeleke kitu cha watoto wawili kinachofaa. Uadilifu ni kuweka kitu katika sehemu yake, katika makano yake, sijui tumefahamiana. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyotufundisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, muogopeni Allah. Wanaume mumuogope Allah. Hawa wanawake mnaowaoa wametoka kwa baba zao na kwa mama zao na kwa kaka zao na familia zao. Hatujawatoa chini ya miti, katika mti tukamtoa ikawa ndio maisha. La, Leo unamchukua mwanamke kama huyu unamweka ndani, wewe ukiwekwa ndani utakubali au mimi? Pembe nne tu, hatoki na hatoki isipokuwa kwa idhini yako. Allah amewadhalilisha wanawake kiasi hicho na wanatulia, bado anakuambia nisaidie pesa kidogo nimpe mamangu, namtukana, naambia kwani mimi nimemuoa mamako? Huu ni ubakhili na ushenzi. Sijui tumeelewana. Mwanamke anapokuambia nisaidie pesa kidogo nimpe mamangu, nimpe babangu, nimpe ndugu yangu nini, kwa sababu wewe umechukulia masulia. Kama unayo msaidie, na kama huna mpe maneno mazuri, sio kumshambulia na kuanza kumvunjia heshima yake. Huu si Uislamu. Uislamu umetufunza tunatakiwa tuwe na huruma. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ni msimamizi wa nani? Wa mwanamke. Lakini leo imebadilika, imekuwa an-nisa qawwamatu ala rijal, wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Kazi wanafanya wanawake, sijui nyumba walipe wanawake, chakula natulisha. Leo tunalishwa wanawake zetu, tunavishwa wanawake zetu. Sisi tunakaa kwenye mabao ya kahawa, story Yanga na Simba, sijui Real Madrid, Chelsea. Hakuna, tumekaa na vikoi vyetu na suruali zetu, mastori tu, tunakula raha. Mwanamke ndio usukoni, mwanamke ndio yeye akulishe, mwanamke ndio akuvishe, na ile pesa yake unaoipata na utaka kumpa mzazi wake, naambia lete hapa, unamhesabia mpaka uijue namba yake ya M-Pesa ngapi akutajie wewe. Huu si Uislamu. Maana arrijalu qawwamuna ala nisa, maanake sisi wanaume ndo tuwe wasimamizi wa nani? Wa wanawake, katika everything, katika maisha yake yote. Sijui tumeelewana? Sio wewe unachukua fanya kazi alipo nyingi kuliko mimi, haikuhusu wewe. Wewe wajibu wako mshughulikie, kile ni chake yeye, sio chako wewe. Uislamu ndio umetufundisha hivi. Na hapa ninazungumza, sisemi kwa hamna kusaidiana, kusaidiana kuko, lakini usimuumize mwenzako. Pengine kwao kuna urithi, wewe uko unategemea, unaambia fanya fujo, zigawanywe mali ili na wewe upate. Inahusu na nini? Uislamu hautufundishi hivi. Ndio maana Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu, kwa yale alofadhilisha Allah, ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Angalia na yale ambayo wanaotoa wanaume katika mali zao. Mwanamke anamheshimu mumewe kutokamana na ujazo wa nini? Wa mfuko wake. Kile ambacho anachokitoa hata kidogo, katiti kidogo, ukimpa mkeo utapata heshima wewe. Ukiwasaidia watu wa karibu utapata heshima. Leo tunawaonga mahawara nje wengi, nyumba ndogo, lakini wake zetu, lini ulimnunulia dera mpya? Lini ulimnunulia nguo nzuri? Lini ulimtafutia nguo ya ndani na pendeza na viatu na kila kitu? Sijui tumefahamiana. Na hawa wanawake ambao leo tunawazungumzia wasisahau, na hawa wanaume na wao wana wazazi wao. Wanaume na sisi tuna mama zetu. Mama zetu tunatakiwa tuwaangalie kama ninavyoweka share mtoto wangu, ninavyoweka share mke wangu Idi, na vile vile natakiwa niweke share nani? Ya wazazi wangu. Huu ndio Uislamu. Tufanye itidal, nafanya kwangu, nafanya na kwako. Uislamu umetufunza tusiharibu huku, tusitengeneze huku. Bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Tunarudi kule katika aya, Allah anasema wattaqullaha, tena muogopeni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi kwa yale ambayo mnayoyatenda. Ukikaa na mkeo ukiwa unamfanyia matendo ya kumkirihisha, Allah anajua. Nawe mke ukimfanyia mkweo matendo ya kukera, Allah yajua. Nawe mke ukimfanyia kinyume mumeo, ukimdanganya, ukimtapeli, ukimfanyia kadha wa kadha, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah mjuzi kwa yale wanayofanya. Mumeo anateseka, anataabika na hanya hanya katika dunia, we hutosheki, kila kitu nataka upewe wewe. Usimdai kitu ambacho anajua hana uwezo nacho, na haya ndo madhara makubwa. Utosheke, ukumbuke wema alokufanyia. Mtume alipoenda kule mbinguni akawaona wanawake wengi motoni. Nini? Kwa sababu yukfirna alashira, wana nini? Wanakufuru, wanakataa yale ambayo walofanyiwa. Naambia mimi sijawahi, ma raaitu khairan qattu mink, sijawahi kuona kheri kwako. Wako mabibi tunaishi nao wako hivyo, kila unachomfanyia yeye kwake sio kitu. Sasa Uislamu umekuja kutufundisha. Mtu anaweza akajiuliza, mbona leo aya kaitafsiri kwa maana hii?
Qur'ani inaingia katika mawanda tofauti, Qur'ani inaingia katika njia tofauti. Kwa hiyo inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa yale mnawatenda. Ukiwa barobaro huna mke, kazi yako unapiga piga nje tu, Allah anajua. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ukiwa barobaro kazi yako unashiriki na kila alooa mke wake na wewe huko, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua. Mtu kamsomesha binti yake kwa mapesa mengi, amefika pengine form 4 ama 8, wewe unakwenda unamtongoza msichana wake unamjaza na mimba. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah mjuzi kwa yale mnawatenda. Leo unaweza ukamwona mke mzuri mashallah, lakini wazini mbaya, anazini mwanamke, unastaajabu, kumbe huyu mwanamke analipa madeni ya mumewe. Naam, inna zina dainun, hakika zina ni deni. Man yusna fi baitihi bidun, man yusna fi baiti akhihi, atakayezini katika nyumba ya ndugu yake bidirhamin, kwa 1000, yusna fi baitihi biduni dirhamin, ataziniwa nyumba yake bure, hamna chochote. Mkeo ataziniwa, atakuwa analipa madeni yako tu. We zini, zini, ukiwa unazini sana, mkeo naye ataziniwa bure, maana yake yeye mkeo anakulipia madeni, anakupenda sana, anaziniwa. Vile vile sister wako naye atakulipia nani? Madeni. Saa nyingine mbaya zaidi mamako, saa nyingine msichana wako. Haya yote yanakuja, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa mnayotenda. Tumalize aya kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala takunu kalladhina nasullah, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wala takunu, wala msiwe, kalladhina nasullah, kama wale ambao walomsahau Allah. Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah na Allah akawasahaulisha. Kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, na Allah akazisahaulisha nini? Nafsi zao. Allah anasema ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasik. Hapa tusimame kidogo. Wala takunu, msiwe, kalladhina nasullah, kama wale ambao walomsahau Allah. Kumsahau Allah ni vipi? Wakati wa sala huendi kusali, umefika wakati wa kutoa zaka hutoi zaka, umefika wakati wa kuwafanyia ihsani binadamu wenzako huwafanyie ihsani. Haya yote ukaacha. Una uwezo kuwapa nguvu kazi jamii ilokuzunguka, generation, vijana wadogo wadogo, kuwapa ajira, kuwapa kazi. Hujajifaa, umesahau. Wewe umejisahaulisha Allah. Allah ndo ameamrisha kulisha, wala yahudhu ala taamil miskin. Sijui huimizi kuwalisha hata maskini. Hem, niambie huyu fa ansahum anfusahum, na Allah akakusahaulisha kabisa. Ulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiq. Hapo kuna fasiq, Allah akasema ulaika humul fasiqun. Katika Uislamu kuna watu wa sampuli tatu. Uislamu kuna watu wa aina tatu. Kuna fasiq, kuna munafiqun, kuna kafirun. Umeona sampuli ngapi? Tatu. Kuna nani? Fasiq, kuna munafiqun, kisha kuna nani? Kafirun. Kwa waovu. Lakini kwa waumini kuna mu'minun na kuna muslimun na kuna nani? Taqi. Kuna mu'min, kuna muislamu ambaye unaweza ukasema muislamu ambaye anaishi tu Lamu, si muislamu. Sijui tumeelewana? Kisha kuna nani? Mcha Mungu. Vitu vitatu kama kule tunavyoambiwa ani'budullaha, mumwabudu Allah, wattaquhu, na mnini? Mumuogope, wa ati'un, na mnini? Na mumtii. Hayo mambo mwanadamu anatakikana awe nayo katika maisha. Sasa Allah kazungumzia ulaika humul fasiqun. Fasiki ni nani? Munafiki ni nani? Fasiki ni nani? Munafiki ni nani? Na kafir ni nani? Kafir ni yule ambaye aliyekufuru waziwazi akasema Allah ana mtoto kazaa kazaliwa, a'udhu billah.
Subhanallah, Allah ametakasika, lam yalid wala yulad. Lakini huyo anaodhihirisha kuwa Allah ana mtoto kazaa kazaliwa, huyu ndo anaitwa nani? Kafir. Yule ambaye anaabudia vigulugulu, anaabudia ng'ombe, anaabudia tupu, ndama, huyu ndo anaitwa nani? Kafirun. Kama Hindus wanaabudia ng'ombe, hawa ni makafiri mutlaq kwa dalili ya Qur'ani. Ndio Allah aliposema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sijui tumeelewana. Kisha kuna nani? Munafiqun. Munafiqun ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu na anaficha nini? Ukafiri. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapokutana na Waislamu mfano wenu walioamini, qalu, hunena amanna, tumemwamini Allah. Wa idha khalau ila shayatini, lakini wakenda kwa washetani wao makafiri, qalu inna ma'akum, wanasema sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahziin, si vinginevyo tunawaenjoy tu wale Waislamu. Ala innahum, hakika wao fahamuni, Allah ndo anawaenjoy, hawana akili. Huyu ndo anaitwa munafiq, anadhihirisha Uislamu, anaficha nini? Ukafiri. Ndo anaitwa nani? Munafiqun. Lakini fasiki nani? Fasiki ni yule ambaye anatenda dhambi usiku anastiriwa, akikaa kwenye kijiwe cha kahawa asubuhi anaeleza, mfano usiku wa jana akalala na mwanaume mwenziwe, Allah kamstiri, hasa anaweza kutubia. Sijui tumeelewana. Asubuhi ikifika anasema msimuone yule mtoto mtamu. Ukiangalia mtoto wa kiume salala, huyu mtoto mtamu anaji mwenyewe Mtume anasema kullu ummatin muafa ila almujahirun, ummati wangu wote wanasamehewa isipokuwa wenye kunini? Kudhihirisha madhambi. Au mwanaume huyo huyo yeye sasa anamsifu mwanaume mwenziwe, anasema yule jamaa anatandika kweli, alinipiga mpaka nikajiharibia nguo yangu. Astaghfirullah. Wewe unamsifu mwanaume kwa kukufanyia machafu mwanaume mwenzio. Hii jamii tumefika na pabaya zaidi, leo wanaozeshana kabisa, wanaoana mume kwa mume, mke kwa mke. Sisi jamii ya sampuli gani ya ilahi? Sijui tumeelewana. Au mtu jana kazini na mke wa mtu, kisha asubuhi yake kamwona ule mke kapita na mumewe kwenye gari, asema msione vile yule bibi hamna kitu, jana nimefanya naye hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Allah akakustiri. Mtu huyu ndo anaitwa nani? Anaitwa fasiqun, alostiriwa kisha akajiweka nini wazi. Tumeelewana? Tumalize ya mwisho. Allah anasema la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna ashabu ljannati humul faizun. Haya itakuwa mazungumzo yetu katika darsa inayokuja, ikiwa umri upo inshallah, in kana lilumri baqiya, ikiwa umri upo. Namwomba Allah tupe imani mimi na nyinyi kuweza kuyafanyia kazi haya. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lam wa ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.